Habari ndugu yangu mpendwa, jina langu ni mtumishi Ayubu. Leo nimekuja neno moja. Fursa ya uhai tulionao, ulionao, nilionao ni fursa ya kuinuka tena, ya kuchipuka tena. Yamkini ndugu yangu umekata tamaa au mahali fulani unapitia ndugu yako, kaka au dada yako yeyote amekata tamaa, amelala chini, ameona hakuna mwanga. Basi nimekuletea neno la faraja siku ya leo kwamba fursa ya uhai ni fursa ya kuchipuka tena. Ayubu 14 mstari wa 7. Ayubu 14 mstari wa 7 inasema, kwani yako matumaini ya mti na kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Hivyo nakushauri usikate tamaa. Umeanguka kiuchumi, umeanguka kiroho, umeanguka kimwili, umeanguka kwa namna yoyote, usikate tamaa. Jipe moyo tena, utashinda. Yamkini wako watu wamekukatisha tamaa, yamkini wako watu wamesema uwezi, yamkini wako watu wamekugandamiza ili usifike mahali ambapo unataka kufika kiroho na mambo ya kimwili. Nikusihi ndugu yangu mpendwa, usikate tamaa. Fursa ya maisha ya uhai ni fursa ya kuchipuka tena. Nikutakia wakati mwema na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nami nakuombea neema na baraka na usimame tena, kwani mtu ukianguka, ukijikwaa, hautabaki kuwa kwenye matope, bali utainuka, utajipukuta mavumbi, utasonga mbele. Jipe moyo, jitie moyo na Mungu atakusaidia.